Ndoto ni endelevu, ndoto ina majibu mengi sana pia, lakini ndoto nyingi zimeshawahi kuwa kweli, lakini nyingine pia zinadanganya. Tunaambiwa kabisa kile ambacho unakiwaza ndicho ambacho hunakiliwa na akili na baadaye pia kutafsiriwa kama ndoto bana. Sawa? Ndoto ina vitu vingi sana ambavyo imevihifadhi katika akili. Akili imehifadhi vitu vingi sana kuhusiana na hiyo ndoto ambayo huwa tunaiota kila siku tukilala, lakini pia maisha yanaendelea kama kawaida. Namzungumzia Konde Boy. Huyu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Luis Miquissone, mpaka sasa hivi pia bado hajatambulishwa, na ligi kuu ya soka kule nchini Misri imemalizika jana bwana, sawa, na Zamalek kuchukua mabingwa wa klabu wa ligi hiyo ya kule nchini Misri, itakuwaje? Lakini Al Ahly mabingwa wa kihistoria katika bara la Afrika, bado mambo yanazungumzwa sana kwamba watamchukua mchezaji huyo, ambapo ameshaanza kuhusishwa kitambo kidogo na dau lake halijatajwa, lakini yeye yuko mapumzikoni kule nchini kwao, akitulia kabisa kule Msumbiji akisubiri maisha yakiendelea pia kabisa. Luis Miquissone the Konde Boy imekuwa pia ni muhimili bora kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa misimu kadhaa tangu amekuwepo pale, na amesaidia pia timu hiyo kuyafikia malengo kabisa, kwa sababu katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mazingira bora kabisa katika ligi ngumu ya Tanzania kwa sasa hivi katika misimu ambapo wametumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini mambo bado yanaendelea pia akitajwa kujihusisha na vilabu vingine kabisa, lakini tetesi za kwamba atatua ndani ya klabu ya soka ya Yanga zimekuwa nyingi sana. Kulikoni? Wakati tumeshaambiwa kwamba dau lake kule nchini Misri katika klabu hiyo ambayo atakwenda, basi itakuwa ni dau kubwa kabisa zaidi ya milioni 90 kwa mwezi bwana. Ni bonge moja la dau kweli. Lakini nani Luis Miquissone mwenyewe pia amezungumzwa kwamba huenda pia akaenda katika timu mbalimbali za Ulaya kwa sababu zilishaanza kupokea ofa. Amejibu na amesema kabisa wakala wake bado anashughulikia mipango hiyo ya kwenda kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vimetoa ofa mbalimbali kwa ajili ya kupata saini ya huyo mchezaji ambaye kiukweli ana kipaji kikubwa, lakini umri wake pia unaruhusu kuyafanya makubwa sana, lakini umri wake zaidi sana unamruhusu kupata fedha nyingi sana. Sawa? Alikuwa akifanya makubwa kabisa na Chama alishaondoka, lakini Luis Miquissone sasa hivi ni zamu yake bwana kuzungumzwa sana katika soka la Bongo. Anahusishwa sana baada ya watangazaji wengi kuzungumza, wachambuzi, lakini pia Shaffih Dauda haja ndoto yake nyingine ameiota baada ile ya Manara kufanikiwa na ikawa kweli. Je, hii itakuwa ya kweli? Ameweka picha ya Luis Miquissone akiwa amevaa uzi wa klabu ya soka ya Mwananchi, yani nazungumzia njano pamoja na kijani. Na akazungumza mambo mengi sana, akaandika hivi: kaka, bado ndoto yako moja, ila hii imetiki tayari, lala uendelee kuota. Sawa bwana, hii ni moja kati ya comment Shafi ameichukua aka screenshot akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni shabiki akaandika haya maneno, sawa? Alafu akaandika jamani, nilale au nisilale? Kaandika hivyo Shaffih Dauda, anauliza mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kwamba alale au asilale. Alafu huku akaandika hivi Akalala sasa ndo akapata hii hapa ndoto nyingine sasa kuhusiana na Luis Miquissone.
Akalala sasa.
Akaandika hivi katikati ya ndoto yangu usiku mnene namuona Haji Manara kwenye dimba la Mkapa anaita jina kwa bakshasha kubwa, uwanja mzima unalipuka. Maneno ya Manara, namleta kwenu Golden Boy kutoka nchi ya Isebio, tumemchukua kutoka kwa mabingwa wa kihistoria Afrika Al Ahly, anaitwa Louis. Malizieni. Kabla sijahitimisha ndoto yangu, naamka ghafla kutoka usingizini. Hapo ni Shaffih Dauda kaandika hayo maneno kwamba itakuwaje jamani, ni kweli ndoto hii itatimia ama vipi? Pia tusubiri tuone kwamba bado siku chache sana kuelekea siku ya mwananchi ama kile kilele cha siku ya mwananchi ambacho kitafanyika tarehe 29, siku weekend hii kubwa kabisa. Itakuwaje bwana? Haji Manara ndiye ambaye atapewa kile kinasa sauti ili basi atangaze maneno yake kupitia vipaza sauti ambavyo vitafungwa katika dimba la Mkapa pale Dar es Salaam. Wakati pia klabu ya soka Yanga itacheza mchezo wa kirafiki na timu ya Zanaco ya kule nchini Zambia. Bwana, mchezo wa kirafiki baada ya timu nyingi sana kuhusishwa kwamba zinakwenda kucheza na hiyo timu ya Yanga, lakini hatimaye basi Yanga umethibitisha kwamba mchezo wa kirafiki, lakini jezi zao kama kawaida. Hebu jiulize kwamba Luis Miquissone anatoka upande wa pili anakuja pia upande mwingine wa shilingi, ni kama vile upande wa shilingi kabisa, sababu Yanga na Simba ni kama vile pacha vile, pacha ambao kila mmoja ana hisia zake kibiashara, ni pacha ambao wanataniana, lakini tabia zao kama vile zinafanana fanana hivi. Unakumbuka kisa cha Morrison rafiki yangu, ilikuwaje? Ilikuwa ni hivi hivi pia, masuala ya fitina alichezwa na hatimaye pia mpaka sasa hivi kesi inaendelea, lakini Yanga wanataka kulipiza kisasi au vipi kumchukua Luis Miquissone? Luis Miquissone itawezekana kwenda upande wa Yanga au vipi? Ni mambo pia kusubiri na kuona kwamba mpira ni pesa, mpira biashara kubwa. Pengine dau lao lake limepandishwa, watu wanafahamu mpaka mishahara kwamba jamaa anapokea kiasi gani, alafu watu wanaweka dau. Rafiki yangu Bwana, usikose hizi picha ama hili movie kubwa kabisa la Haji Manara pamoja na kumtangaza pamoja na hii ndoto ya Shafii zitafanikiwa kwa wakati mmoja. Hii bonge moja la picha rafiki yangu, usilikose rafiki yangu, kwa sababu utayashuhudia mengi sana yakifanyika ndani ya klabu hiyo Kongo kabisa hapa nchini Tanzania kabisa. Nikueleze kwamba machache kwamba Luis Miquissone ana kipaji kikubwa, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi ya ajabu kabisa. Kama atakwenda Yanga basi atakwenda kushiriki kwenye timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu utakoanza, na mchezo wake wa kwanza utachezwa dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria. Konde Boy atahusika au ni ndoto tu ambayo pengine haitatimia? Ndoto mara nyingi zina tabia nyingi sana, huenda ikafanikiwa ama isifanikiwe. Kwa hivyo wewe subiri hapo hapo, tutakufahamisha mambo yote muhimu sana kuhusiana na huyo mchezaji ambaye ametajwa sana pia kama ambavyo nimekuambia na wachambuzi mbalimbali, ametajwa pia na mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga pamoja na Simba, lakini wengi wa Simba wakisema kwamba huyu mchezaji atakwenda kule National Al Ahly baada ya kuonesha uwezo mkubwa sana dhidi ya timu hiyo katika mchezo wa kwanza hapa katika dimba la Mkapa kwenye kundi A, katika ule mchezo wa kwanza ambayo ikasababisha kwamba mabosi wa National Al Ahly kwanza kumzungumzia bwana mzungumzia Pitso Mosimane kwamba huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo kwa sababu tu lile goli ambayo alifungwa na Luis Miquissone. Lakini kia ajabu ni kwamba taarifa zinakuja ama tetesi kwamba Luis Miquissone anakwenda ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Itakuwaje? Ndivyo maisha yanavyosema rafiki yangu, ndivyo ndoto zinavyosema. Basi tafsiri ni nyingi sana kuhusiana na ndoto mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuhusiana na huyu mchezaji Luis Miquissone, ambapo tunafahamu kabisa ameoa ama amefunga pingu za maisha akiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba kama mchezaji halali, lakini mengi ameyafanya pale ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini sasa hivi anakwenda upande wa pili. Si ajabu kama ambavyo wewe shabiki pengine utasema hivyo, lakini maisha hayadanganyi, muda haujai kuficha chochote. Tutayashuhudia haya pia kwa sababu bado siku chache tu kuelekea kilele cha siku ya mwananchi mwaka 2021, kuelekea pia msimu wa 21 22 pia pale kwa Mkapa, kipaza sauti cha Mkapa kitasema nini, lakini wakati Haji Manara akiwa ameshika zile microphone ama kinasa sauti akisherehesha majina kadhaa pia. Na haya mambo yalizungumzwa sana kwamba itakuwaje. Dalili zishaonesha dhahiri kwamba Manara anakwenda pale baada ya kuposti posti sana kwamba yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na mke wake hawajamshawishi kujiunga ndani ya klabu hiyo tu, ni uamuzi wake, mapenzi yake. Ni kweli kabisa hayo yamefanikiwa. Lakini mchezaji mwingine ambaye atatua pale tunaambiwa kabisa ni Luis Miquissone ambaye sasa tunamzungumza kwamba huenda akatua pale ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika ama wananchi kwa mwaka huu hapo mwaka 2021 2022. Luis Miquissone itakuwaje? Atakubali kujiunga? Ataacha mtonyo mrefu ambaye angelipwa kule National Al Ahly? Ama je, ama Yanga watavunja benki tunasema kumlipa mshahara wa kutosha, mshahara mkubwa mchezaji huyo ambaye kwa kweli ana kipaji kikubwa sana. Sasa hivi yuko mapumzikoni kama ambavyo nimekuambia, anapokea tu simu za watu mbalimbali, lakini pia yeye na wakala wake, yeye haongei sana, wakala wake anashughulika na mambo makubwa kabisa ambayo mara nyingi huwa anayafanya. Luis Miquissone, ndoto kubwa kabisa, ndoto ambazo zimeotwa na Shaffih Dauda kuhusu huyu mchezaji akiwa anaonekana katika jezi ya klabu ya soka ya Yanga. Itakuwaje pale kwa Mkapa? Unaambiwa kwamba kilele cha mwananchi tarehe 29 watayafanya makubwa sana. Namba zidanganyi rafiki yangu, muda ufichi chochote, tutayaona yote hadharani pale Mungu akipenda.